Meru kumzuia kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu kukanyaga ofisini na kutekeleza majukumu yake hadi pale kesi iliyowasilishwa na wakili Isaiah Mwongela itakaposikizwa na kuamuliwa. Uamuzi wa mahakama hiyo umezidi kuzua utata miongoni mwa wataalamu wa sheria. Maswali chungu nzima yameibuliwa kuhusu iwapo Jaji Patrick Otieno ana mamlaka yoyote ya kisheria ya kumzuia jaji mwenzake kuendelea na majukumu. David Muthoka na tathmini ya taarifa hiyo.
Hatua ya Jaji Patrick Otieno wa Mahakama Kuu mjini Meru ya kumzuia kaimu jaji mkuu Philomena Mbete Mwilu kukanyaga ofisini na kutekeleza majukumu yake hadi pale kesi iliyowasilishwa na wakili Isaiah Mbiti Mwongela dhidi ya Mwilu itakaposikizwa mnamo tarehe 12 Februari na uamuzi kutolewa imezidi kuzua tumbo joto katika idara ya mahakama. Maswali yakiibuliwa kuhusu iwapo Jaji Otieno alikuwa na mamlaka yoyote ya kisheria ya kumzuia jaji mwenzake Philomena Mwilu kuendelea na majukumu yake kama kaimu jaji mkuu, naibu jaji mkuu, mwanachama wa tume ya huduma za mahakama JSC pamoja na mwanachama katika kitengo cha kutathmini utendakazi wa majaji, yaani ombudsman.
Was it appropriate considering, number one, that it was a far-reaching order, it was issued ex parte. Number two, it not only stopped the Deputy Chief Justice from exercising administrative powers as a Deputy Chief Justice and in the Judicial Service Commission, it also stopped her from exercising judicial power. Number three, there is an elaborate process for removal of a judge.
Kulingana na wakili Charles Kanjama, jaji anaweza kuondolewa tu kupitia kamati maalum iliyotengwa na rais kukagua na kutathmini sababu ya jaji huyo kutupwa nje.
The tribunal is another stage which is independent, where the judge has a right to be heard fairly, to give their side of the story, and only where there is cogent evidence or strong evidence to support the case against the judge is the judge removed from office. So this is the right procedure.
Seneta wa Siaya na kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti James Orengo vilevile amekashifu hatua ya Jaji PJ Otieno kumzuilia Mwilu kuendelea na majukumu yake. Kupitia mtandao wa Twitter, Orengo ametaja uamuzi huo kuwa kinyume na sheria, huku akisisitiza kuwa maamuzi kama haya yanatia idara ya mahakama mashakani. Kulingana na wakili Isaiah Mbiti Mwongela aliyewasilisha kesi dhidi ya Mwilu, cheo alichonacho Jaji Mwilu kama kaimu jaji mkuu huenda kikaathiri uamuzi wa JSC katika kesi nyingine anayoikabili mbele ya tume hiyo ya matumizi mabaya ya mamlaka.
Philomena Mbete.
Mbiti anashikilia kuwa kwa vile Mwilu aidha ni mwanachama katika tume hiyo ya JSC na ni mwanachama katika kitengo cha Ombudsman kinachotathmini utendakazi wa majaji, uwepo wake mamlakani huenda ukayumbisha kesi hiyo iliyowasilishwa na mwendesha mkuu wa mashtaka nchini Noordin Haji takriban miaka 2 iliyopita. Mwilu hata hivyo ameapa kukata rufaa ya uamuzi wa Jaji Otieno mnamo Jumatatu. Haya yanajiri huku mchakato wa kusaka mrithi wa jaji mkuu aliyestaafu David Maraga ukiendelea, dhihirisho kuwa siasa za urithi wa Maraga zimezidi kushika kasi. Ulingoni sasa ni Mbete na Mbiti, mwamuzi akiwa ni Jaji Patrick Otieno wa Mahakama Kuu mjini Meru. David Muthoka, TV47.
Nam, shukran sana David.